Habari ya saizi wapenzi watazamaji wa SAORE TV. Leo nimetembelea Saore Company Limited. Lengo kubwa nataka kujua mbolea ya Mkombozi inafanya kazi gani? Je, inafaidishaje mkulima? Karibu sana. Na leo nitakuwa na mkurugenzi msaidizi. Karibu bwana mkurugenzi msaidizi.
Asante sana.
Hongereni kwa majukumu.
Asante.
Leo nimekuwa mgeni wako.
Yaani na mimi nakukaribisha sana kwenye kampuni letu hili la Saore Company Limited ili tujaji kinachojiri hapa.
Ndio, ndio. Ndio. Sisi ambao tuko kidogo tunakuwa kwenye mitandao tunasikia mnaiongelea sana Mkombozi.
Sawa. Sawa.
Lakini na sasa hivi nimeona ni msimu wa mvua, hasa sehemu hizi za kaskazini tumeona watu wanaanza kuandaa mashamba yao nini.
Sawa.
Hata mimi mwenyewe nimeandaa eka moja. Lakini nikasema kwamba leo nije angalau nifahamu hii mbolea inamsaidiaje mkulima, inafanya kazi gani. Kwa hiyo nikasema ngoja nikufikie, labda yote utanijuza na pia wengine utawajuza hata watazamaji, kwa sababu wapo wengi sasa hivi wameandaa mashamba yao, wapo wanaangalia wapate mbolea. Maana nimesikia mnasema sijui inarutubisha, sijui inafanya nini. Haya yote sasa nayasikia kwako. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana.
Ndio.
Mimi kwa majina naitwa Maximilian Lazaro, mkurugenzi mkuu, mkurugenzi msaidizi wa kampani Saore Company Limited.
Ndio, ndio.
Sisi lengo letu umekuja hapa kwa ajili ya kujifunza mbolea. Mbolea yetu inarutubisha ardhi, inarutubisha mimea. Wewe kama sijui umekuja umelima nini wewe kwanza msimu huu, mahindi?
Msimu huu nilikuwa nimejikita sana kwenye alizeti kwa sababu mafuta si unajua yalileta shida kidogo. Mimi nikawa nimejikita sana kwenye alizeti. Na mahindi nimelima, lakini alizeti ndio nimelima nyingi zaidi.
Sawa sawa. Mbolea yetu inasaidia kurutubisha ardhi na kurutubisha mimea, na kingine kusaidia mazao kuwa makubwa, kunenepesha mazao kuwa makubwa.
Sawa.
Kwa hiyo kama ni ardhi yako, yani ardhi yako haina ile rutuba, inarudisha tena rutuba.
Sawa.
Ule kijani.
Ndio, ndio. Ndio. Hapa naangalia hii hapa kwenye dawa yetu ya Mkombozi, ninaona kuna aina nyingi ya mazao. Nimeona hapa kama kuna tikiti maji, nimeona wale Wachaga wa Bukoba ndizi iko hapa, nimeona mahindi.
Ndizi.
Kwa hiyo hiyo nimeona hapa chini mpunga. Kwa hiyo tuseme nikipata hii mbolea ninaweza nikajimwaga kwa kufanya chochote kile, au inabagua mazao?
Yaani unavyoona inarutubisha ardhi alafu inanenepesha matunda, hususan kama walimaji wa maparachichi, pilipili hoho, mapapai, unaona bwana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inatumika kwa mazao yoyote.
Kwa hiyo unamaanisha na mimi hicho ndio nilikuwa nakitaka. Kwa sababu unakuta labda tuna mboga za majani pale nyumbani.
Sawa sawa.
Umeona, ambayo ni kidogo tu ambayo unaweza ukaweka kwa ajili ya kula nyumbani, lakini pia kuuzauza hapo mtaani. Nimeshaona kwa hiyo na hii inanisaidia kwa hizi mboga za majani pia.
Hii mbolea ni organic.
Ndio.
Kwa hiyo sio sumu.
Okay. Je, kama nina maua yangu, maana mimi pale nyumbani nina bustani ya maua, hata ukoka.
Sio sumu. Hata ukoka yenyewe sinaleta ujani.
Sawa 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 sawa.
Kama ukoka inarudisha ujani, unakuwa ujani, basi kwa hiyo ndo kazi yake.
Ndio. Ndio. Kuna kitu kingine kimenigusa sana.
Kama
Nimesikia kwamba mna fursa. Sasa nimetaka kujua hiyo fursa ni fursa gani hiyo ambayo ipo kwa.
fursa tunayo mheshimiwa, ni kama fursa ambayo tunayo ni kama ya wakulima wale ambao wanalima mpunga.
Ndio. Ndio. Sawa.
Wanalima mpunga, unalima alizeti kama wewe ulivyosema, alafu na mahindi.
Sawa. Imekaeje hiyo?
Hii imekaa kwa sababu wale ambao nimewataja walilima mpunga, mahindi pamoja na alizeti wanakuja wanachukua mbolea kwa mkataba.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo mbolea yetu tunawapa kwa mkataba.
Ndio. Ndio.
Wao kisha chukua mbolea yetu, wakaenda wakafanya mambo yao ya kulima, wakimaliza wanakuja wanatuuzia mazao.
Ndio. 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 Ndio.
Sisi mbolea tunakuwa tumewapa kwa mkopo.
Ndio. Okay,
Kwa hiyo wanakuja kulipa mbolea yetu baada ya kuleta mazao yao, na sisi tukanunue, alafu wao wakatulipe mbolea yetu kwa mkopo.
Sawa. Aha, kwa hiyo nakuja hapa Saore, ninapewa, naomba mbolea kutokana na nitataja kiasi.
Sawa. Na una pesa.
Okay, nitataja kiasi cha eka nimelima ngapi, alafu nitakuja hapa, nyie mtanipigia mahesabu kama nitakuwa nipeleke mbolea kiasi gani, alafu mwishowe ninaenda kulima kule.
Safi sawa. Sawa sawa.
Baada ya mazao ninarudi kwenu Tena, si ndio hivyo?
Sawa sawa. Sawa sawa, unatuletea mazao yako tunayanunua kwa bei itakayokuwa inatembea sisi wakulima.
Mnayanunua na maana kuna soko. Ah, okay, ni vizuri. Kwa hiyo kweli ni fursa nzuri, ni fursa nzuri na hii hapa kwa mtu ambaye sasa anataka kununua yeye mwenyewe.
Karibuni sana.
Hii lita moja ni shilingi ngapi? Sio lita.
Lita moja unavyoiona hii chupa ni lita moja sawa sawa na 20,000.
Ndio. Ndio. Sawa, lita moja ni vizuri, ndio.
Bei rahisi kwa sababu tunataka tukomboe wakulima.
Sawa sawa. Okay. Basi mpenzi mtazamaji, umeona wewe mwenyewe na ametuambia kila kitu. Wewe ni kazi ni moja tu, aidha kuagiza. Na je, samahani, na mtu akiagiza hii anakuja kuchukua mwenyewe kama yuko mbali au inakuweje kuweje hapa?
Yaani hata kama ukiwa Mwanza, Mbeya, Iringa, Singida, Mtwara na Songea, sisi tunakutumia, inakufikia kwa wakati.
Ndio. Sawa. Aha. Sawa. Kwa hiyo nanishauri wale ndugu zangu waliolima maparachichi kule Mbeya, na wanaweza wakapiga simu hapa ofisini wakanunua mkombozi na nyie, kwa hiyo gharama za kutuma ni za kampuni yenyewe.
Ni za kampuni yenyewe.
Hapo kweli mmeamua kumkomboa mkulima.
Mkulima. Karibuni sana.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa SAORE TV, leo tumeona kazi ya mkombozi. Ninawakaribisheni sana sana, twende tukafanyeje, tukanunua mkombozi. Umeona na hiyo tumesema hiyo fursa hiyo ndo nzuri zaidi, nimeipenda. Na mimi kuanzia leo naanza kuwapigia simu wale watu ndugu zangu wako Mbeya, wako Mkoba, wako Mtwara, waje kununua mbolea. Unaletewa sehemu uliko. Asanteni sana.